Zogo la ujangili katika eneo la kaskazini ya Kenya limetatiza pakubwa sekta ya elimu. Wakati wa hafla ya utoaji msaada wa vitabu iliyofadhiliwa na benki ya DTB katika shule ya msingi ya Loruk, kaunti ya Baringo, wazazi na wadau wa elimu walielezea wasiwasi kuhusu kufungwa kwa shule mara kwa mara kutokana na kudorora kwa usalama, kwani familia nyingi hugura eneo hilo kusalimisha maisha yao. Hali hii imewanyima watoto wengi fursa ya kuendelea na masomo yao.
Mambo ya insecurity imeaffect learning katika shule yetu. Idadi ya wanafunzi imerudi chini. Hapo mwanzoni tulikuwa na zaidi ya wanafunzi 350, lakini kwa sasa idadi ya wanafunzi iko chini, imekuja chini ya 200.
Serikali waweze kufanya namna ya kuarrest watoto wadogo wenye wako mambo ya wale wazazi yao ni bandits. Waarestiwe kupelekwa kwa shule boarding. Ndiposa hawa kizazi kubwa wakigrow hawataweza tena, wamezeeka, hawataweza tena kwenda kuiba watu.
Ningeomba ya kwamba shule iwe ni ya lazima, viongozi waingilie kati na waone ya kwamba katika vijijini na hata community mzima waone ya kwamba watoto wametolewa kwa lazima na wapelekwe shule.